Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazotrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya video ambayo inatrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni video ya Diamond Platnumz, Juma Lokole, na yeye ameweza kuiona, amekuja kutia neno kwenye moja ya video hiyo akiwaambia hao wadada wa Kenya kuwa huyo ana mume na mume wake ni Zuhura. Maneno ya Juma Lokole, wadau mbalimbali wamekuja wakaandika komenti zao baada tu ya Juma Lokole kuweza kuiposti video hiyo ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na mashabiki zake hao wa Kenya. Juma Lokole yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram alikuja na kusema ya kwamba, tunanukuu kutoka kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole, amekuja akasema kwamba mwacheni mme wa mdogo wangu wo, mwacheni mme wa mdogo wangu Zuhura. Wakenya mpoje nyie jamani, Wakenya mpoje, mwacheni mme wa mdogo wake Zuhura. Wakenya mpoje. Akamalizia kwa kusema kwamba ila Diamond anapendwa sana Kenya jamani. Diamond Platnumz anapendwa sana, anapendwa sana Kenya wallahi. Haya yalikuwa ni maneno ya Juma Lokole baada tu ya kuitazama video hii ambayo inaonyesha Wakenya hawa wakimsifia sana Chibude Chibudi, mtoto wa Mama Dangote, mtoto wa Mama Hakimi wa Tanzania, Mama Dangote Bi Sandra. Moja ya video hii hapa ambayo Juma Lokole ameiposti ni hapa, tutazame video, tukirejea tutasoma maoni ya wadau wamesema nini baada tu ya Juma Lokole kuandika maneno hayo.
Nakupenda sana. Hey, uko so handsome. Oh my God, oh my God. Twakupenda. Oh my God, Diamond, nakupenda sana. We love you so much.
We love you.
We love you, Diamond.
Sisi ni shabiki.
Shabiki.
Shabiki hodari.
Uko so handsome. Napenda meno yako. Meno yako ni so pretty.
Diamond, twakupenda.
Wow. Twakupenda. Twakupenda.
Twakupenda.
Baada ya kutazama moja ya video hiyo, wadau mbalimbali wameandika maoni yao. Na wewe ninakusihi kama mwanafamilia wetu, andika maoni yako hapo chini. Leo utafanya kutisha kinoma noma endapo utasubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele ukigusa mara moja tutakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Huyu hapa yeye akaja akasema kwamba Zuchu, Juma na maneno yako, we ni mnafiki kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Tanasha be like, jichanganyeni tu mtaona. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba, akaweka emoji za kucheka akasema kwamba tucheni bana, tuacheni bana, sisi wa Kenya tuko na Mondi huku. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa huyu mbona anapiga kelele kama ameweuka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba aisee, hajachukua namba kweli kweli Diamond ninavyomjua mimi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba eti wanapenda meno ya Diamond Platnumz, akaweka emoji za kucheka akasema ka kweli dunia, shuka, simama mimi nishuke. Lakini huyu akaja akasema kwamba hapo vibibi vimeloa do. Waliosoma Cuba hapo tunawaachia wao tu, hapo vibibi vimeloa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nimekumbuka Tundamani na Madee wimbo wao, wimbo wa pesa, kwenye mstari unaosema pesa unaweza anzisha dini na ukisema wewe watakuamini. Ndio maana tunakulilia, ndio maana tunakuhangaikia pesa, wengine wanakusujudia, wengine kwa mganga wanakuendea pesa. Ndio maana mimi nawaambiaga pesa, tafuta pesa ujipate. Pesa inaweza ikaubadili usiku ukawa mchana na mchana ukawa usiku. Pesa ni kila kitu. Pesa hata ukiwa na sura gani, pesa hata ukiwa mbaya kiasi gani, pesa hata ukiwa unanuka kiasi gani, watu watakwambia unanukia kwa sababu una pesa, umeshajipata. Ndio maana nakwambia Tundamani kweli kwenye wimbo huu na umenikumbusha mbali sana. Unaweza ukaanzisha dini. Ukishaanzisha dini, ukisema watakuamini. Pesa, kuna watu wanakuendea kwa mganga. Pesa, kuna watu wanakusujudia.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanatamani watupe Otile tubadilishane na tumegoma. Eti wanatamani watupe Otile tubadilishane, tumegoma, tumegoma, hatutaki kusikia hicho kitu. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba wengine tunapenda meno yako, nyie mbadilike vichuma vyenu hivyo. Lakini huyu akaweka emoji akacheka akasema eti you are so handsome. Meno yako haya jamani tunayapenda. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu yuko na hali gani huko jamani, Juma mpe maji mimi nitalipa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ninakupenda, ninakupenda, nakupenda sana, nakupenda sana, nakupenda kinoma noma kichunda changu. Ehe. Huyu hapa akadai ya kwamba wewe ni mrembo sana. Akasema Zuhura huko aliko na hali gani? Wadada wanasema wanapenda meno ya Diamond kweli? Dunia simama. Lakini huyu akasema kwamba mimi aliyonichekesha ni huyu aliyosema anapenda meno ya Diamond. Jamani, kipindi kile Diamond alikuwa anaambiwa ni mbaya, ana mdomo mbaya, lakini leo hii anapendwa. Jamani, tutafuteni pesa. Huyu mwingine akasema ya kwamba Juma, na wewe umezidi kwa kihelehele, mara leo hivi kesho vile, tuelewe kipi jamani? Ni mke wa nani? Ni mme wa nani huyu? Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe.